Karibuni sana kwa ibada ya leo. This is New Morning Christian Fellowship. Na Mthu Waweru, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka tuende kitabu cha Luka mlango wa 9. Luka mlango wa 9, Luke chapter 9. Tutasoma vifungu kadhaa na naamini ya kwamba there is a word for you. Tuko kitabu cha Luka mlango wa 9, tuanzie mstari wa kwanza. Luke chapter 9, let's begin verses 1. Inasema, when Jesus had called the 12 together, he gave them power and authority to drive out all demons, to cure diseases, and to cure diseases. And he sent them out to preach the kingdom of God and to heal the sick. He told them, take nothing for the journey, no staff, no bag, no bread, no money, no extra tunic. Whatever house you enter, stay there until you leave the town. If people do not welcome you, shake the dust of your feet when you leave their town as a testimony against them. So they set out and went from village to village, preaching the gospel and healing people everywhere. Now Herod the Tetrarch heard all about that was going on, and he was perplexed because some were saying that John had been raised from the dead, others that Elijah had appeared, and still others that one of the prophets of long ago had come back to life. But Herod said, I beheaded John. Who then is this I hear such things about? And he tried to see him. Let's go Luke 20. Luke 20. Tuende mbele Luka 20, tusome mstari wa kwanza. Verses 1 day as he was teaching, Luke 20 and verses 1. One day as he was teaching the people in the temple courts and preaching the gospel, the chief priests and the teachers of the law, together with the elders, came up to him. Tell us by what authority you are doing these things, they said. Who gave you this authority? He replied, I will also ask you a question. Tell me, John's baptism, was it from heaven or from men? They discussed it among themselves and said, if we say from heaven, he will ask, why didn't you believe him? But if we say from men, other people will stone us, because they are persuaded that John was a prophet. So they answered, we don't know where it was from. Jesus said, neither will I tell you by what authority I'm doing these things. Finally, Luke 6 and verses 46. Finally, turudi nyuma, Luka 6, tusome mstari wake wa 46. Luke 6 and verses 4, 6. Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Finally, Matthew 10 and verses 1. Kuna kitu nataka ushike.
Matthew 10 and verses 1. Leo tutasoma mingi, mingi, mingi. Matthew 10 and verses 1. We can leave it there kwanza. Nimeona hiyo ni kama Luke 2. Na naamini ya kwamba inasema he called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out evil spirits and to heal diseases and sickness. As we continue, tutaona hiyo. Can we pray? Tuombe. May we pray. Father, in the name of Jesus, again, as this was my prayer as I entered this hall this morning, ya kwamba leo Bwana hatujakuja to pray that you may rubber stamp our program, and at the end of the service, again we pray for you to sign our program. But Lord Jesus, again, this is our prayer to you. For this is not another gathering like thousand days elsewhere. But today we've gathered, for we come tukiwa na gaps in our spirit and in our souls. Sisi ni wale ambao many of the times we struggle with issues that without your interventions we may go down. But Lord Jesus, for you are the center of this meeting and this gathering. Again, take the stage and have your way. Like John the Baptist, who said, I decrease for you to increase. This is our humble prayer to you. Speak your word. I know you follow your words, not our words as men, but your word rather, to see it performed, O God. Kuona ya kwamba inatimia. How I pray, O God, follow this word and see it performed to the lives of these dear ones. Thank you because of your faithfulness. Thank you because of your goodness. This is our prayer in Jesus' mighty name. Si tulikuwa tunaomba, simseme amen. Hallelujah. Our subject is understanding authority, na leo tunaangalia the delegated authority. Delegated authority. Kuna maneno mengi sana inaweza tumiwa as synonym, not synonym, anonymous. Ni ukweli yenye inafanana. Yeah, ni synonym, ni synonymous. Synonym, like conferred or representative authority. Tunazungumzia kuhusu delegated authority or conferred or representative authority. Tuende na gani? Representative authority. That's our subject today. Before then, let me begin again kwa kurudia yale ambayo tumekuwa tukisema matters authority. Authority is a fundamental question of life. Inapofika kwa mamlaka ya wapendwa, yatupasa kujua ya kwamba mamlaka ni swali la msingi katika maisha. Authority is a fundamental question of life.
Mamlaka ni swali la msingi katika maisha. In fact, maneno moja katika kizazi hiki nimeshuhudia struggling with ni katika maeneo ya mamlaka, authority. You can bear me a witness if kuna muda na mida na majira ambao watu wako na changamoto, ni katika maeneo, ni katika majira haya ambako mamlaka, I don't know what happened. Wacha tuambie the Gen Z in the house ya kwamba na watoto wetu ambao they are Gen Alpha, mamlaka siku hizi si imekuwa kitu ingine. Tulipokuwa tuna grow, I remember sisi unlike you ambao mnaonanga mwalimu mnaenda kumsalimia, sisi tulikuwa tunaona mwalimu tunapotea. Ya, tunapotea. Literally kupotea. I remember one day one of our deputy, kwetu kulikuwa kuna njia ya mkato. Kulikuwa kuna the main road, lakini by that time kulikuwa na kajia watu walikuwa wanapitia badala ya kupitia the main road, though haikuwa inakubalika. Do you know huyu mwalimu alikuwa anapitia hiyo njia ya kwetu na ni kwetu, lakini nikijua kwa hiyo njiani lazima nijifiche, na ni kwetu anapitia. Yeah. Watoto wa saa hii wanaweza mwambia we, hapa hakuna njia, upite njia pana kurudi kwenu. Unlike these days, authority ambako watu they question it. Authority is a fundamental question of life. Ni swali la msingi ambalo lapaswa kujibiwa. And we need to teach our children authority. We need to teach them. Hata kama hawatashika yote, at least washike asilimia kiasi, itawasaidia katika life. Because I know some of us, where we are, it is because we were taught authority. Tulifunzwa mamlaka. Hebu niwaulize wapendwa, ni vipi japo babako hajui hii mambo ya TikTok, we utafanya content na babako katika msaha? How is that even possible? I came across a content creator. Babake ameamka, ni mzee kama babangu, ako hapa nje ya mlango akiwa ameketi asubuhi. Kijana atoka from nowhere, kijana wake anamuita, we Kamau, ndakwira atiriri, toya maĩ mau na kĩraĩ ũndehere bafu. Ni example nimetumia. Babake maybe jambo la kwanza anashindwa nini ngwĩragwo kana no. Anasisitiza, kotaraigua. Ndĩrauga atiriri, hey, chukua hiyo maji na kalai uniletee bafu, nataka kuoga. Ai, babake anastuka. Kwani ni nini? Kwani mtoto wangu ameshikwa na wazimu? Kwanza anapiga kalai taki. Nasema chukua hiyo kalai, weka maji uniletee kwa bafu, nataka kuoga. Hey. Babake ni venye maybe hakukuwa na panga pale. I'm asking, why should you do that? I don't know ni nini imehappen, but juzi nilienda kununua vitu mahali, nikakuta msichana na ako na mtoto. Mzee, wewe unauza eh? Wapi mzangi wa hapa? Akaniuliza, oh, unaongea kuhusu Karo? Ah, Karo hayuko, ameendea vitu. Ati Karo. Karo ni nani? Si ni mamangu. Kwanza anamuita Karo. Guy. Mpaka nikashangaa, Jesus. Unaongea hata wewe unashindanilia hapo. Hii kizazi Mungu tu asaidie. Karo, eh? Mpaka nikamwambia na oh, Karo. Okay, ni mamako. Sawa. Nikaiachia hapo. Because I don't know ni nini hii ime substitute authority. Tukiita civilization, sijui tutaita nini, but I can tell you authority is a fundamental question of life. Ni ya msingi. Mi naogopa mamlaka. The right Swahili word ni na mimi na heshimu mamlaka yoyote. Mi si wale watu careless. In fact, wale watu huwa tunaita outgoing na ambao si reserve, si outgoing, ni kuwa careless. Watu ambao tunaita sujaa, si kuwa na usujaa, ni kuwa careless. But when the subject of authority inazungumziwa, it is important for us kujua ya kwamba ni swali ambalo ni la msingi la maisha. Then the second part of it, when we say authority is a fundamental question of life, ni kujiuliza who has the right to govern? Who has the right to govern? Yes, it is a fundamental question of life. But the next thing that we ask ourselves ni nani aliye na mamlaka ya kutawala? Why? True authority comes from understanding whose command you represent. True authority comes from understanding whose command you represent. Whose command you represent. Mamlaka ile ya kweli kila mara itajibu hili swali, whose command do I represent? Mimi hapa nimesimama, nasimamia mamlaka ya nani? Mamlaka ya nani? One day when pastor ametoka tu, nikaona ya kwamba tunakaribia Pasaka. Si Pasaka? Na by the way, katika bongo yangu nilikuwa najiuliza, sasa pastor ameenda, itakapofika siku ya communion, hebu hujio gether, are we going to borrow a level somewhere to come and aongoze service? Because these are policies and these are how we do things. Wakati tunajisubua na yale mambo, pastor akanipigia akaniambia, hapa ndipo nimekukubalisha ufike mpaka mahali ambako tumefika, fanya hivi, hiyo Sunday ifikapo you are allowed kufanya meza ya Bwana. You are allowed to do the Holy Communion. Sasa unafaa uniulize, tangia aliponipea huwa namuuliza yoyote ambao huwa tunafanya. Playo. I'm allowed, but siwezi assume niseme kwa sababu nilikubalishwa mara ya kwanza, it is obvious. Anytime we have the table of the Lord, first and foremost is to ask, to request, kabla hata sijawatangazia ili nipewe ruhusa. Because when we speak about the subject of authority, true authority comes from understanding whose command you represent. Whose command you represent. We unasimamia mamlaka ya nani? Mamlaka ya nani? Nilikuwa nataka kutumia hii, lakini wacha niachane na nyinyi, both of you. Tutapatana tu. Whose command you represent. Ukijua hiyo, na hivi itakuwa nyepesi kwako na rahisi Students ambao mko hapa, if you want to make your life easier, elewa tu mamlaka. Itakuwa na wepesi sana sana. Because authority is a fundamental question of life. Now, tunapozungumzia whose command we represent, then we come to what we call representative authority. Lakini kabla hujaelewa mamlaka ambayo unasimamia, jambo la msingi ni kujibia hiyo swali, whose command I represent. Kabla hujaelewa I'm a representative, kabla hujaelewa there is a conferred authority as a believer, kabla hujaelewa there is a delegated authority as a believer, jambo la kwanza ni kujua na kufamiliarize yourself na the command you represent. I know tunapozungumzia kuhusu injili ya mamlaka, there is one example ambayo tunapendaga kutumia ya a centurion. Si ni kweli? Mwenye alikuwa akida huyu ama huu mkuu wa jeshi, si akida huyo, yes, mkuu wa jeshi ambaye a centurion alikuwa anasimamia 100 soldier from the word century. Ndipo tunapata a centurion ambaye chini yake kulikuwa na maafisa 100. And so the Bible says from Capernaum akaja akakutana na Yesu, amwambia Jesus, one of my servant is sick. Ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Kindly naomba umponye. Yesu akamwambia acha nimalize hii alafu tukuje tuende. The centurion akamwambia Yesu, there is no need for you kushida kukuja, because I'm a man under authority. Mimi ni mtu ambako chini ya mamlaka, so I understand authority. Mimi niko mtu ambako chini ya mamlaka, hivyo nafahamu mamlaka. Akamwambia, katika msingi wa hayo naomba tu utume neno. You said the word, na lile neno nimeliamini litamfanya awe mwenye afya mtumishi wangu. Jesus said, sijawahi ona mtu ambaye ako na imani kama hii. The faith ambayo Jesus praised ni kwa sababu imani ya huyu akida the centurion ilikuwa ina understand authority. Ladies and gentlemen, tunapozungumzia kuhusu mamlaka, yatupasa kujua ya kwamba we may have faith, lakini ikiwa sisi ni rebellious kwa mambo ya mamlaka, our faith will never work. Why? Faith works where authority is acknowledged. I know tunapendanga kusema ya kwamba Jesus, tuma neno na litaponya maisha yetu, tuma neno na litafanya ABCD. Lakini wale watu ambao huamini neno likitumwa litafanya kazi ni watu ambao wamefahamu mamlaka. They understand whose command they represent. Tusonge mbele. Yeah. At some point in the book of Luke, Luke 6 and verses 46, mahali ambako tumesoma, Biblia inasema ya kwamba one day Jesus stood akasema, why do you people call me Lord, Lord, yet you do not obey what I command you? Ati mujitaga mwathani, mwathani niki? Mnaniita Bwana, Bwana kwa nini? Na hamtimizi kile ambacho nimewaagiza. Where am I connecting this subject, like the subject of authority? Why? Because if you read Synoptic Gospel, that is Matthew, the same verse imejirudia, ambako Biblia inasema ya kwamba Walikuwa wanamuita Bwana Bwana, ili hali hawatimizi kile ambacho Yesu anawaambia. Akawaambia, wale watu huniita Bwana Bwana na hawasikii kile ambacho nawaambia. Kujeni niwaonyeshe, niwape mfano. Nitawafananisha na mtu. Kulikuwa na watu wawili, mmoja, both of them wanted kujenga nyumba. Mmoja akachipua mtaro, akare foundation, hatimaye akajenga mjengo wake. Kuna mwingine aliona hii iko na uchofu, asema sitachipua mtaro, bali nitawekelea nyumba yangu juu, bali nitawekelea nyumba yangu juu. Hatimaye Biblia inasema ya kwamba later on kukakuja mawimbi na dhoruba. Lile nyumba ambalo lilikuwa limejengewa msingi likasimama, lakini lile ambalo halikuwa limejengewa msingi likaenda chini. Alipokumaliza ile parable or that example, the Bible says wenye walikuwa wanamsikiza wakasema ya kwamba unlike our scribes and our teachers, this man Jesus speaks with authority. Alipomaliza that parable in Matthew, ziangalie kwa Luke. Alipomaliza katika Mathayo, Biblia inasema ya kwamba wakakuja to conclusion, that is Matthew 7:24 to 29. Matthew 7:24 to 29. Verses 29 inasema ya kwamba wakakame to conclusion, wakasema ya kwamba unlike our teachers, this man Jesus speaks with authority. Walisikiza ile habari, wakakuja to conclusion, yeye anaongea kama mtu ambaye ako na mamlaka. Now, why the subject of authority inaonekana ndio inazungumziwa? Kwa sababu usipoangalia mamlaka as a foundation, usipofound your life on authority, usipojenga msingi wako katika mamlaka, it is expected of two results. Siku moja mawimbi itakuja, haleluya, na utaenda chini, ama mawimbi itakuja na utasimama dhidi yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja? Simply, Jesus kile alikuwa anasema, hii foundation naongea kuhusu ni mamlaka, it is obedient, ni kusikia neno langu. Lakini we have many believers ambao kazi yao ni kumuita Bwana Bwana, ili hali watimizi kile ambacho amewaambia. Wakati hautimizi kile ambayo Mungu amekuambia, ijapo tamuita Bwana Bwana, ni kujenga nyumba ambayo haina msingi. Let me give you a case. One of my late brother, not one of my late brother, alipokuja nyumbani siku moja akiwa ametoka town, akajenga, yeye anaweza jenga nyumba ya matofali, it's like bricks without foundation, ya rumu moja. I think ni bagi yenye ilikuwa inachipuka, akarwo ni anyuaga, but I know surely ni anyuaga. Akajenga, akasema anaweza jenga nyumba ya bricks pasipo msi. Na tondu gutiri mundu wakararagia my brother ni nyamenya, akatengeneza matofali bricks, akajenga nyumba yake mzuri ya room moja, one room. Mwaka mmoja ukaisha, nyumba bado ingali imesimama. And so we thought, haya, kumbe ni sisi tunajisubuanga. Kwa hivyo unaweza jenga pasipo msingi na idumu. Mwaka wa pili, sijui upepo wa juu ulitoka wapi hiyo siku, hawakuwako, walikuwa wametoka kazi wameenda. Duno ukuta ulianguka wa nyuma ukaingia ndani, na upande ukaanguka upande huu mwingine. Rĩu andũ mahĩtũkagĩra hau mũroinĩ maugaga, ona na thĩinĩ kwa mũrũ wa ithe witũ ũrĩa kũhana, ona we ona ndeyogaga, rora rĩu ũrĩa gũkĩtariĩ. And ikakuja to conclusion, yes, unaweza jenga nyumba pasipo msingi ukae mwaka moja. Hakuna kitu. Watu wana, this one is okay. But I can tell you, There are some storms comes in life that test our authority, because our authority is tested, is challenged wakati storms zinakuja. Ladies and gentlemen, mamlaka kila wakati wapendwa itakuwa tested by challenges. Gutiri hindi ukamenyeka wi mung'athia nginya hindi ĩrĩa ũkerwo wĩnyihie, nginya hindi ĩrĩa ũkerwo athĩkĩra, tii haya mamlaka. You will be challenged. Not to get sisi huwa tunatii mamlaka. Na by the way, hakuna hata mmoja wetu hapa atiigi mamlaka. All of us tunapenda kutii mamlaka on the service. Lakini wacha nikwambie, siku changamoto zitakuja ndio itahakikisha kana kwamba wewe hutii mamlaka ama hautii. Hallelujah. And so ile nyumba ilienda chini. Ilienda chini. By that time usisahau alikuwa ameoa, wako na mtoto mmoja. Sasa kama mtoto ama usiku ingeanguka wakiwa wamelala, naweza kusema oh, tulikuwa tunajua, tuliona, na hatimaye alafu tuanze kublame, oh, huyu yule, but it's the law. So Jesus said, you call me Lord, Lord. You call me Lord, Lord, lakini hamtimizi kile ambacho nawaambia. Nyinyi ni kama mjenzi wa nyumba aliyejenga pasipo msingi. Hallelujah. Son of Sceva, the Bible says, their father was a priest. Alikuwako kuhani. Kashuhudia wakaona babangu, baba yetu na ni kuhani, si anafukuzanga mapepo, si tuende hata sisi. Wakatoka. Wakakutana na mtu alikuwa na mapepo. Wakamwambia, kwa jina la Yesu mwenye Paulo huwa ana preach, tunawaambia mtoke. That statement, was it true or not? Si ninyi nauliza. Hiyo formula kufukuza mapepo ilikuwa ya kweli ama ya urongo? Hata nyinyi hamjui? Nawauliza wapendwa, that formula, that statement, in the name of Jesus Christ whom Paul preached, come out, was it true or urongo? Nataka kuniambia hamna uhakika. Was it true? It was true. Lakini kwa nini mapepo hiyo siku iliwajibu ikawaambia, oh, nyinyi mnaongea kuhusu Yesu peke yake? Hapana, sisi tuko na information kualiko. We know Jesus and we also know Paul. Wacha venye mnasema jina Paul mwenye ana preach. Hapana. Sisi on our fingertips we know Jesus. Na sio vile tu tuko na mipaka, tunajua mpaka Paul. Lakini wacha tuwaulize, nyinyi ni akina nani? Jibu mapepo, who are you? Okay, mapepo inagojea jibu. Who are you? Kwani hamjui sisi baba yetu ni yule kuhani? Biblia inasema ya kwamba yale mapepo ikawashukia, ikawashambulia, wakatoroka wakiwa uchi, half naked, wakiwa wamelaluriwa mpaka nguo. Was the statement correct? Yes. Yes. Ilikuwa kwa kweli kabisa.
Paul alikuwa anatumia jina la Yesu kufukuza mapepo. But when matters authority, ni mahali ambako Bible questioners, why do you call me Lord, Lord? Mbona mnaniita Bwana, Bwana? Ilhali on the other hand, hamtimizi kile ambacho nawaambia. Simply, kutotimiza kile ambacho huwa naongea huwanyima nafasi ya kufanyisha kazi mamlaka. Huwanyima nafasi ya kutenda kazi mamlaka. So ladies and gentlemen, when we speak about authority, we have legal ground kutumia mamlaka yetu mahali popote. Wakati wowote tumejiuliza, am I under authority? Do I call Lord, Lord on the service? Yet I don't do kile ambacho amesema. Unajiita mkutano mwingine unajiuliza, je, mimi ni kama ule mjenzi aliyejenga nyumba pasipo foundation? Yes, unasema ndio. Wakati changamoto zitakuja, je, nitakuwa na mamlaka ya kuiambia be still? Wakati changamoto zitakuja, je, nitakuwa na uwezo wa kusimama dhidi yake? And that is the challenge in our days. We have many believers. We profess to call him Lord, Lord. But when it comes to exercise authority, we are challenged and we are silenced. And the reason is we don't know whose command we represent. Aha. Na kama tunajua ni Yesu, baadhi ya mambo mengi huwa anatuambia hatutimizangi. Hatutimizi. Hatutimizangi. Mengi sana. Uweka hauna ngoro tinda hau ukiaria. Wewe shida hapo ukiongea. Oh, ameongea tena. Okay. Liona mbere, ongea tu. Naongea, oh, umeongea tena. Endelea tu kuongea. Nawe your turn inafika. Naanza kuambia hiyo changamoto, oh, kwa jina la Yesu, ambaye pastor wetu anapreachigi, kwa jina la Yesu ambaye ameandikwa kwa Bible, kwa jina la Yesu mwenye amesema tukijifunga na tuombe, kwa jina la Yesu. Inakwambia, hey, we Yesu tunamjua na hata we tunakujua. Hata huyo pastor wenu tunamjua, hatiri wira onake. Inakuuliza wewe ni nani? Naanza kusema, oh, hii ufalme huwa inaonea, inajibu wengine, wengine haijibu, nitiagira andu mauthe, ikagira Kamau, ikagira Wanjiku, inatendea Wanjiku, haifanyii Kamau. Lakini wapendwa, jibu ni hili Yesu aliwauliza. You call me Lord, Lord. Simply alikuwa anawaambia, msio mnaniita Bwana, Bwana ikiwa hamtimizi kile ambacho nawaambia. Hallelujah. Don't call me Lord, Lord. I'm not your Lord. Because mahali ambako tunasema Bwana ni Mwokozi, ni mahali ambako tumemkubalisha awe Bwana wa maisha yetu. Awe Bwana wa maisha yetu. Hebu simameni. Simameni. Nyonaga nĩ mũriganagĩrwo mũno utani. Huwa mnasahau. Nataka mtuchezee ile song. Maana lazima Bwana asikiwe mahali. Bwana asifiwe. Because it seems kuna mahali hayuko. Mnajua hiyo song? You can predict because your guess is as good as mine, eh? Wamama wanasema Mnemo kuinera kibe. Wamama wanasema, lakini tunasema key please. Sasa thank you Jesus. Wamama wanasema, lakini tunasema, wazee wanasema Yesu, lakini tunasema, wamama wanasema Yesu amekufa. Mie namsikia, namsikia, mie namsikia, namsikia kichwa. Si unaona hata unachanganyikiwa. Msiketi. Wale wengine wanapomsikia miguu, wewe unamsikia mahali pengine. He is Lord of our lives. We are only given legal ground to call him Lord, Lord wakati yuko mahali, kila mahali. Hey, Bwana asifiwe. I'm saying when he is the Lord over your head, changamoto zitakuja, usikie mizigo imekuja, lakini wakati anatawala hiyo kichwa, you are not going to suffer depression in the name of Jesus. For he is Lord over your life. Na wacha niwaambie, kuna mambo mengi yako ulimwenguni huu inahitaji we come back to our senses na tujiulize, wewe si ni Bwana wa kichwa hii yangu? Si wewe ni Bwana wa tumbo hii yangu? Si ni wewe umenipea miguu? Si ni wewe umenipea mikono? Si ni wewe umenipea mbongo na unatawala? Mimi nasema wewe ni Bwana na hakuna ufalme mwingine wala changamoto lingine linaweza simama mahali ambako uko. Hallelujah. One to go. Wamama wanasema, lakini tunasema Yesu. He, wazee wanasema, lakini tunasema namsikia kichwa, tumbo na mgongo. Yesu yu hai. He, namsikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Come on, hey, hey, nasikia kichwa, tumbo na Yesu, mie namsikia, namsikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu, hey, namsikia kichwa. Hey, Bwana. Hey, Yesu. 1, 2, 3, 4. Come on, give Jesus a hallelujah. Tunaweza keti for a minute. Oh, tulikuwa tunaulizana. These are his disciples. Wanamfuata. Amekuwa akitembea na wao. Kafika akawauliza, why do you call me Lord, Lord? Kwa nini mnaniita Bwana, Bwana? Ili hali kile ambacho nawaambia na kuwaagiza hamtimizi. Hivyo nitawafananisha na wajenzi wawili. Mmoja alichibua mtaro, akalaza foundation, kisha akajenga nyumba yake. Wakati mawimbi na dhoruba ilikuja, because in this life, ladies and gentlemen, yatupasa kujua we are as safe as refuge in times of storm when we understand the command we represent. Let me come to you again. Unakuanga salama dhidi ya mawimbi na dhoruba zitakapokuja Wakati utaelewa mamlaka ulionayo. Do you have the story of the composer of the song mwenye alisema ya kwamba ati kuna huyu kijana walikuwa na babake katika ndege? Si mnajua hiyo story? Kijana babake ndiye pilot. Mawimbi na dhoruba zikaja, na kila msafiri alikuwa anaita Mungu yake. Wakaona ya kwamba we are going down, but the boy alikuwa safe and secure. Hatimaye walipoland safely, watu wakamuuliza, wewe unakuwa na kichaa? Wakati tunaita Mungu, wakati tunazimia, wakati tunaenda chini, wewe ulikuwa unatabasamu. Akaulizwa nini mbaya? Akasema, because I knew my father is in control. Na wakati yeye anatawala, we are going to land safely. Ladies and gentlemen, yatupasa kujua we are as safe, as good, we have peace, we are secure, because life is full of uncertainty. Storms will come, wind will blow. Lakini kile ambacho kitatusababisha tusimame dhidi ya dhoruba na mawimbi ni kwa sababu tunajua mamlaka, and we know the command that we represent, that Jesus our Lord is in our head, is in our everything. He is in our children, he walks with us, he commands our day, he is everywhere. He is Lord, our Lord. Hallelujah. Na wakati tunafahamu yeye ni Bwana, Biblia inasema ya kwamba tunajua kwamba yes, storms will come against us in our families. Mawimbi itakuja kwetu kwa watoto wetu, changamoto zitakuja katika hii life, lakini kwa sababu yeye ni Bwana, tunajua ya kwamba tutafanikiwa na tutanawiri, tutashinda, tutatokea katika jina la Yesu. Waliposikiza wakamwambia, unlike our scribes, you speak with authority. Wewe unaongea na mamlaka. Biblia inasema ya kwamba and many believed in him. Many put their faith in Jesus. Many put their faith in Jesus. That is according to John 8 verses 38. John 8 and verses 38. That many, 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 many put their faith in Christ. Why? Unlike our scribes, he speaks with authority. Finally, the reason why Christ's authority is comprehensive and unlimited, it is because walipomsikiza waliuliza mahali ambapo tulisoma, what authority? Wewe hii mamlaka yako unatumia kutoka wapi? Na swali la pili wakamuuliza, unatumia mamlaka ya nani? Jesus akawaangalia, naambia, hebu niwaulize again, kutokuwa na msingi, niwaulize, John the Baptist alikuwa ametoka wapi? Mbinguni ama kwa watu? You know Jesus used to pray with words. Mnaniuliza natumia mamlaka ya nani na niko hapa na mamlaka ya nani? Let me ask you a question. They waited. John the Baptist alikuwa ametoka mbinguni ama atoka kwa watu? The Bible says they knew John Baptist came from, let's go there. Wacha tuende pale. Wacha tuende hapo. Is it Luke 6? Nimalize na hiyo. Juu mlinipea ikiwa na 25. Si ni kweli? Niĩ ndihinyagĩrĩrio. Luke 6. Mimi kunifinyilia hapana. Kama Sunday. We are in the book of Luke 6. But anyway, we are almost there. So Luke 6. Listen to what the Bible says. 6 and verses 46. Tumefika pale. Not Luke 6, but rather tunasoma wapi? Luke 20, eh? Ni mingi mpaka tukasahau. Luke 20. One day as he was teaching the people in the temple courts and preaching the gospel, the chief priests, the teachers of law, together with the elders, came up to him. Mamlaka tatu yenye ilikuwa inatawala kwa church in those days, the scribes, the chief priest, ni kuhani mkuu, and the Pharisees.
Pharisees walikuwa upande wa Rome government, ndio walikuwa wanashughulika na mambo ya Kaisaria na pesa. Scribes kazi yao ilikuwa kuinterpret law. Chief priest kazi yao ilikuwa kutoa dhabihu. Biblia inasema ya kwamba tell us by what authority you are doing these things. Tell us. Wewe kijana tuambie ni mamlaka gani hii wayatumia? They said, who gave you this authority? Ya pili, tuambie ni nani alikupea hii mamlaka to teach in our synagogues and in our temples. He replied, I will also ask you a question. Na mimi nitawauliza swali. Akawaambia, John baptism, ubatizo wa Yohane, was it from heaven or from men? Ubatizo wa Yohane ulikuwako wa mbinguni ama ulikuwa wa wanadamu? They discussed it among themselves and said, if we say from heaven, he will ask, why didn't you believe him? Simply, the Pharisees, the high priest, and the scribes knew. Walikuwa wanafahamu ubatizo wa Yohane katika dhahiri ulikuwa umetoka mbinguni. Lakini kwa sababu hawange bow to it, they ignored it. And now they are asking question matters authority. Mahali hapo ndipo mapepo itakuuliza. Na wewe tuishi waragia ndumenyaga. Hii maneno unaongeanga as if labda tukufunze. Kisha Bible inasema ya kwamba wakajiambia, they discussed it among themselves. If we say from heaven, he will ask us, why didn't you believe him? Kwa sababu hawakumwamini. Hawakumwamini. Listen. But if we say from men, all the people will stone us. Lakini tulikuwa tukisema ilikuwa ya mwanadamu, watatupiga mawe hawa watu. Because they were persuaded that John was a prophet. Umati ulikuwa unajua Yohane alikuwa ametoka mbinguni kama nabii. You know, they were reading Isaiah. Inasema ya kwamba a voice in the desert, prepare ye the way. The prophetic words were about John. Ilikuwa inamzungumzia Yohane. And the Pharisees by that time walikuwa custodian wa scripture, the Old Testament, the prophecy of Isaiah, walikuwa wanaisoma kwa church. Wanatafsiriwa, wanaona huyu ni Yohana inaongea kuhusu. Wakati Yohana alitokea, wakakosa kumwamini. Walipokosa kumwamini, muda na mida yao of their authority to be challenged, here comes. Wakidhania ni mamlaka ya Yesu wanaletea changamoto, Jesus asked. Wakasema tukisema alikuwa ametoka kwa wanadamu, watatupiga mawe. For all people were persuaded he was a prophet. Then Jesus told them, I will not answer you. Sitawajibu. Simply, you can't question authority ikiwa wewe haujui uko chini ya mamlaka na unaitii. Yeah. You can't question authority ikiwa jambo la kwanza wewe haujuangi uko chini ya mamlaka ya nani. And that is the issue and the challenges that we have in the house of God today. Sisi kazi yetu ni kusubuana huku na kule, mmoja na mwingine kuhusu mamlaka. Oh, sijui nani alimfanya, ndigua kumwathikira, ndigua kumutia, sisiki kumtii. Why do you challenge authority ikiwa haujui wewe uko chini ya mamlaka? Why do we judge others as if sisi ndio supreme and everything? No, you don't challenge authority, because you will challenge authority here. Ukitoka ile milango, it will challenge you. Utakuuliza maswali ngumu na hautajibu, by the way utaenda chini. Ladies and gentlemen, for today, alafu tutamalizia kutoka hapo Sunday, yatupasa kujua ya kwamba yes, Christ's authority is comprehensive and unlimited, but today it is being challenged by the world. Lakini ile ya kustusha, it is ignored by church. Hiyo ndio nitamaliza nayo, si a note mzuri ya kumalizia nayo.
Yesu ndiye supreme. He is in control. He has inherent authority. He has all authority. Yetu ni kupewa. We represent him. Lakini wapendwa, his authority is challenged by the world. Watu ambao hawaamini wanamuitaga Yesu yule kijana wa Maria na Yusufu. We don't want to hear about him. Eh? Huyo sasa mamlaka yake imefika wapi? Alikuwa mzungu, sijui alikuwa mweusi. Mnaongea kuhusu nani? Yesu ni nani? It is challenged by the world. But we who know the truth, we ignore it. Hallelujah. We ignore. Mamlaka ya Yesu tukamirangĩrĩria. We don't care. Huh? Nĩ kwaga kuohanĩra na nĩũĩ ũthamaki-inĩ ũyũ wakuo nĩ kuohanagĩ. You are ignoring the authority. Then one day, huh, unataka kusamehewa. Utasamehewa na nani ikiwa usamehei? Jesus came to reinforce the law. Hakukuja kuondoa, alikuja kutimiza. Because in the first place he was the law. Hallelujah. Kwa nini? Okay, I'm asking with all humility. Kwa nini mambo ingine we wanted to work for us, lakini napofika kwa watu wengine should not work for them? Why do we offer and double standard? Because our work is to call Lord, Lord, yet we don't do what he commands. Is it possible? Yes. We can do what he commands because the indwelling person of the Holy Spirit is in us. He can enable us. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtinda tukĩng'ang'ana na mamlaka. Na ndio maana wakati mwingi ũrĩiguĩkaga ũkiuga mũtikũigua, mũtigoka, mũtigwĩka. Nowe piu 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 nĩ ũĩ onawe ndwathĩkagĩra mamlaka. Why discuss authority mkiwa na watoto wako na bwanako? Muyonge, muyonge, muyonge. Then hatimaye ile mamlaka you wanted to work for you haifanyangi hivyo. It will challenge you. That is why hĩndĩ ciothe wathi mahoya-inĩ wambaga kwĩnyihia na kwĩyaga na kũhera. Because you remember, shaitani akũririkania, remember kile ambacho ulikuwa unasema. Ladies and gentlemen, wakati tunajua mamlaka ya Yesu ndio supreme na ndio inatutawala, and we know him as Lord and Lord of our lives. Oh Jesus, I'm telling you, there will no storm that will stand on our way. Hakuna na hakuna mawimbi itatuuliza sisi ni akina nani. For inatujua. Inatujua. Sisi ni wale watu wa mamlaka na nguvu. Na nguvu. Tutigitire tuking'ang'ana oh ni mukumenya Ngai witũ ũrĩa eka, ndũrabatara kuuga ũguo. Hapana. No need that. Ndũrabatara kwĩra andũ kaĩ mũtoĩ Ngai witũ. Hapana, huhitaji. Hauhitaji. Hauhitaji. Utasimama kama Yesu. Sitawaambia. Ona niĩ ndikumwĩra, ndĩrahunjia na ngarũgama na mamlaka mao. Yeah. Because anytime demons ask you that question, you want to challenge kuhusu mamlaka na mwenye unaamini. And the world thĩ nĩĩkenaga mũno when it challenges our faith and our authority that we are under. Have you ever kusikia ati pastor ameshikwa na polisi juu gari yake imeisha insurance? Ndio ndumenya traffic police na makenaga. Hey pastor, leo umeshikwa. Ndio wanasemanga. Sasa kusema oh ndio unabeba watu waina nyuma. Na wewe ni pastor. Simply si unafaa kuwa mwanga. You will be challenged. Unatusiana. Ukarumana. We pastor wako we. Igua mauga no ngimuona. Ni kanitha ĩyo ndingĩthiĩ. Siwezi enda hiyo church. Okorwo kanitha nĩyo kabathi kwa ngoma. They challenge the authority. Maana si it is calling Lord, Lord, yet we don't do kile ambacho ametuambia. Ndarĩkĩria hau, Ngai amũrathime. Tusimame kwa leo. Jesus. When Jesus gave the example of that parable, Finally walisema ya kwamba unlike our scribes, this man Jesus speaks with authority. Yeye anaongeanga na mamlaka. And I can tell you Jesus, mamlaka yake ilikuwa supreme and ultimate kwa sababu yeye ndiye aliumba mbingu na nchi na vyovyote vilivyomo. Na nikawaambia tulipokuwa tunatanguliza that the nature obey and heed God. Sisi tu ndio ambao hatujui mamlaka. Na ndio maana tukaulizana kweli pio pio pio, ukweli kabisa, kenye kimeumbwa chaweza uliza mwenye alikiumba, why are you forming me like this? Mbona unanitengeneza hivi? Unaweza? But we question it day in day out. Unajira njathĩke nĩkĩ? Ũranjĩra ndĩnyihie nĩkĩ? Ni kwa sababu hatujajua sisi tu tumeumbwa. Ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũteithie kũhotana. Mwathani, Mwathani wakwa nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa rũĩta nginya.